Zangu wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba, kama mnavyojua kwamba chama chetu kimekuwa na ratiba ya maandamano sambamba na mikutano ya hadhara, na tulianzia Dar es Salaam, tukaenda Mwanza, baadaye tukaenda Mbeya, tukamalizia Arusha. Lakini baadaye chama taifa kikapanga maandamano mengine ambayo yamemalizika wiki iliyopita. Na ndugu zangu wananchi wa jimbo la Kibamba, mtambue kwamba chama kilikuwa na ajenda mbalimbali sana. Ajenda mojawapo ilikuwa ni kushinikiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kupunguza gharama za maisha. Kama mnavyotambua kwamba kumekuwa na vilio vingi vya Watanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba katika changamoto ya maisha kuwa magumu, na tunaona serikali ya CCM pamoja na kupaza sauti zetu sisi kama Watanzania, lakini mpaka sasa hakuna jitihada yote ambayo tumeona serikali ya Chama cha Mapinduzi ikizingatia katika changamoto ya ugumu wa maisha. Na sasa hivi mbaya zaidi, wiki hii ambayo imeisha, tumeona ripoti mbalimbali kuhusiana na mafuta kwa maana petroli, diesel vimepanda bei. Pamoja na kupaza sauti zetu, lakini bado serikali hii imeendelea kupandisha gharama za maisha, na sasa hivi mafuta yako juu, petroli na diesel. Kwa tutegemee kwamba kilio kitazidi kuongezeka. Na sasa rai yetu ni kuendelea kushinikiza serikali ya CCM kuona kwamba kuna kila sababu za msingi za kuhakikisha kwamba katika baadhi ya bidhaa, katika baadhi ya mahitaji yanayogusa maisha ya Watanzania zinapungua, pamoja na mafuta kwa maana petroli pamoja na diesel. Kwa hiyo tumeona tukipongeze chama kwa hatua ambayo imeendelea kupaza sauti kwa ajili ya Watanzania. Lakini jambo la pili katika utangulizi wangu, najua tumekuwa katika kipindi cha mvua na wako wananchi mbalimbali na Watanzania wenzetu ambao wameathirika, nyumba zao zimebomolewa, zimebomoka, kumekuwa na mafuriko. Lakini pia hata ndani ya jimbo letu la Kibamba yako maeneo ambayo yameathirika, kumekuwa na mafuriko, nyumba za wananchi zimebebwa kule maeneo ya kata ya Kibamba na kata ya Mbezi, maeneo ya Mpigi Magoe. Kwa hiyo kwa niaba ya chama pia nitoe pole kwa Watanzania na wananchi wote wa jimbo la Kibamba kwa adha mbalimbali ambazo zimeendelea kujitokeza kwenye kipindi cha mvua. Ndugu zangu wananchi na waandishi wa habari, baada ya utangulizi huo, sasa naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuwakumbusha viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuongoza taifa hili, viongozi ambao wamepewa dhamana kuongoza serikali za mitaa ndani ya jimbo la Kibamba, kuongoza kata sita ndani ya jimbo la Kibamba pamoja na jimbo husika. Jambo la kwanza kabisa nitagusia kidogo habari ya ripoti ya CAG. Ndugu zangu, kama mnavyojua kwamba mwezi uliopita tumepokea ripoti ya CAG, na bahati nzuri sisi watu wa mkoa wa Ubungo kichama, kwa maana wilaya hii ya Ubungo, tunashukuru kwamba aliyekuwa mstahiki meya ndugu yetu Boniface Jacob alitolea ufafanuzi kuhusiana na ripoti ya CAG hasa inayohusiana na wilaya yetu hii ya Ubungo. Kimsingi ripoti ya CAG imetoa maelekezo kutokana na hasara ambazo tumeendelea kuzipata katika maeneo mbalimbali. Na hii ndio maana tunaongea na waandishi wa habari kuwatangazia nyinyi wa Tanzania na wananchi wa jimbo la Kibamba kwamba serikali ya CCM imeshindwa kusimamia mapato ya wilaya ya Ubungo.
Kwa sababu kila ripoti za CAG ambazo zinakuwa zinatoka mara kwa mara kumekuwa na matumizi mabaya ya fedha, kumekuwa na wizi ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara. Lakini jambo la ajabu na jambo la kusikitisha, serikali hii hatujaona ikifanya jitihada za namna yote katika kufuatilia yale mambo ya msingi kwa mujibu wa ripoti ya CAG. Na ni jambo la fedheha sana, kwa sababu kila ripoti zinazotolewa wilaya yetu ya Ubungo imekuwa ikiendelea kupata hasara mara kwa mara, kwa mara kumekuwa na usimamizi mbovu na uendeshaji mbovu, kama ambavyo Mheshimiwa Boniface Jacob alitolea ufafanuzi kutokana na ripoti ambayo itolewa na CAG. Lakini jambo la pili ambalo tumeona pia tuweze kulizungumza hasa kwa wakazi na wananchi wa jimbo la Kibamba. Ndugu zangu, tarehe 15 mwezi wa 4 kuna barua ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao, ambayo barua ile iliandikwa na Tume ya Uchaguzi Taifa. Japo barua ile inaonekana kwamba ni tume huru, na sisi tunasema kwamba sio tume huru, bado itabaki kuwa tume ya uchaguzi, kama ambavyo tulishapeleka maoni yetu kwamba haiwezekani ikawa tume huru ya uchaguzi wakati tume hiyo hiyo wasimamizi wake, wenyekiti wote wanateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ni tume ya uchaguzi na si tume huru. Lakini kikubwa zaidi katika barua ile ilikuwa ni maombi, ni tangazo kwa ajili ya maombi ya Watanzania kwa ajili ya kupata watendaji watakaofanya kazi katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na sasa tumeona Watanzania wengi na wako vijana wengi sana ambao wamepeleka maombi ili wapate ajira za muda mfupi katika utendaji wa daftari la uandikishaji, daftari la kudumu la wapiga kura. Ndani ya jimbo letu la Kibamba wako vijana mbalimbali ambao wamepeleka maombi yao, lakini kilichofanya tuweze kulizungumzia jambo hili, ziko taarifa ambazo tumezipata, tetesi ambazo tumezipata kwamba pamoja kwamba dhamira ya Tume ya Uchaguzi imetangaza nafasi zile, lakini tumepewa taarifa kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na maombi mengi ambayo yamepelekwa, tutegemee kwamba vijana wetu au ndugu zetu kuna uwezekano mkubwa wa kutoweza kuteuliwa, kwa sababu CCM wanachokifanya ni kuhakikisha kwamba inawapeleka wajumbe wao ambao hawajakidhi vigezo na taratibu ambazo zimeorodheshwa kwenye ile barua ya Tume ya Uchaguzi. Maana yake ni kwamba barua ile imetolewa kama kiini macho kwa Watanzania, kama kiini macho kwa vijana ambao wana changamoto ya ajira, lakini matokeo yake hatutegemei kwamba itakuwa ni hivyo. Na kwa sababu tumepewa taarifa hizo, na sisi ni wajibu wetu kulikemea jambo hili. Kama kweli taarifa ziko hivyo sahihi kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka kipeleke wajumbe wa CCM, wajumbe wa namba 10 10 ndio wakapewe kazi hiyo, tumeona jambo hili sio afya kwa Watanzania, na tunaiagiza, tunaiomba Tume ya Uchaguzi ifuate taratibu zile zile kama ambavyo taratibu za maeneo mengine za vijana kuomba kazi basi zitumike. Hatutegemei kuona Chama cha Mapinduzi kinapeleka wajumbe wa CCM ambao hawakidhi vigezo, hawana sifa stahiki kwenye daftari hili la kudumu. Na ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi kwamba inapotokea fursa kama hizi wamekuwa wakijinufaisha wao wenyewe kwa wenyewe.
Sasa wazingatie kwamba sasa hivi kuna changamoto ya ajira. Kwa vijana wengi ambao hawana ajira wenye sifa wamepeleka maombi hayo. Tutegemee kwamba wale wote wenye sifa hizo, sifa stahiki, wapewe kazi hizo kwenye kazi ile ya kuandikisha daftari la kudumu wapiga kura. Ndugu zangu, jambo la tatu, tunajua kwamba iko changamoto kubwa miundombinu ya barabara. Najua tumetoka kwenye kipindi cha mvua, na serikali ya CCM baada ya kuona mvua zimekuwa za muda mrefu, wameendelea kusema kwamba barabara haziwezi kutengenezeka mpaka mvua zitakaposimama. Lakini kuna mambo ya kujiuliza. Hata kabla ya mvua barabara zote zilikuwa ni mbovu. Katika mitaa 44 ya jimbo la Kibamba, asilimia kubwa barabara ni mbovu. Hata zile ambazo ziko chini ya TANROADS bado zimekuwa ni mbovu. Lakini tukumbuke kwamba mwezi uliopita kulikuwa na ziara ya mkuu wa mkoa na alihitimisha mkutano wake pale Stopover. Katika ripoti ambayo tuliipokea, tuliambiwa kwamba ziko fedha ambazo zimetengwa kwenye kila mtaa milioni 35. Na sasa rai yetu sisi kama chama Chadema jimbo la Kibamba, tunaamini mvua zimekata, bado kumekuwa na changamoto kubwa sana ya barabara katika mitaa yote 44 ndani ya kata 6. Viongozi au watendaji wa wilaya ya Ubungo walimwambia mkuu wa mkoa kwamba kila mtaa umetengewa milioni 35, na sasa tunatamani kuona, kwa sababu mvua zimeanza kukata, tuone sasa barabara zinaanza kutengenezwa. Na tunajua serikali ya Chama cha Mapinduzi iliacha ukarabati wa barabara kwa muda mrefu sana, na mwaka huu ni wa uchaguzi, na ni kawaida yao kwamba kila inapofikia chaguzi zinapokaribia ndipo wanaanza kutengeneza barabara katika kuwadanganya Watanzania. Ndugu zangu wakazi na wananchi wa Kibamba, ifahamike kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, changamoto ya barabara ni swala la muda mrefu sana. Pamoja kwamba bajeti zimetengwa, hata kama wanakuja kuanza kutengeneza ni wajibu, kwa sababu hizi ni kodi za wananchi na ni kodi zetu sisi. Kwa hiyo ni lazima barabara zitengenezwe ili wananchi waweze kupita katika barabara hizo zikiwa katika hali salama. Lakini katika miundombinu ya barabara pia nichukue nafasi hii kuwapongeza baadhi ya wananchi na wakazi wa kata mbalimbali, kwa mfano kata ya Goba, kata ya Kwembe na kata nyingine. Tumeendelea kuona wananchi wakijichangisha fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara zao. Na mimi niendelee kuwasihi na kuomba wananchi hao kwamba tukisema tutegemee serikali, serikali hii ya CCM imeshashindwa katika maeneo mengi sana, hasa kwenye miundombinu ya barabara. Kwa pale tunapoona kuna jitihada za kufanya katika barabara zetu, basi yatupasa tuweze kukarabati barabara zetu. Lakini rai yetu tunaomba serikali ya CCM, hizi ni kodi za Watanzania, tuna haja ya kutengenezewa barabara kwa haraka sana, kwa sababu barabara ni mbovu sana. Sambamba na hilo, lakini pia kuna miundo mbinu ya vivuko pamoja na madaraja. Kwenye jimbo letu la Kibamba natambua kwamba viko vivuko vingi sana ambavyo vimebebwa na maji, kuanzia kata ya Kibamba, kata ya Kwembe, kata ya Goba na kata nyinginezo. Na kwa sababu walikuwa wanasingizia mvua, sasa mvua zimekata, tunatamani kuona vile vivuko vinarudi katika hali yake ya awali. Lakini pia yako madaraja Makubwa ambayo yamebomoka kwenye kipindi hiki cha mvua